Lukashenko asema Belarus itaungana na Russia katika vita vya Ukraine ikishambuliwa. Rais Alexander Lukashenko Belarus ameonya kuwa iwapo nchi hiyo itashambuliwa, basi haitakuwa na budi kuungana na Urusi katika vita dhidi ya Ukraine. Rais Lukashenko amesema hayo Alhamisi na kufafanua kuwa iwapo nchi hiyo ya Ulaya Mashariki itashambuliwa, itajiunga na safu ya mapambano ya kijeshi na Urusi katika vita vya Ukraine. Sanjari na kuilaumu Kiev kwa vita vinavyoendelea Ukraine, Rais wa Belarus ameeleza bayana kwa nchi za Ulaya hazitaki vita na Belarus, lakini Marekani inafanya juu chini kuona nchi hiyo inatumbukia katika mgogoro wa mapigano. Kauli ya Lukashenko inakuja baada ya katibu mkuu wa shirika la kijeshi la NATO Jens Stoltenberg kusema kuna uwezekano wa Finland na Sweden kujiunga na shirika hilo la kijeshi la nchi za magharibi katika mwaka huu wa 2023. Huko nyuma pia Rais Lukashenko alisema Washington imeazimia kuanzisha vita nchini Belarus kwa kuyatumia mataifa ya Poland, Ukraine na nchi za eneo la Baltic. Wadadisi wa mambo wanasema kuwa lengo la nchi za magharibi ni kumng'oa madarakani Rais Alexander Lukashenko ili kupandikiza mtu mwenye mielekeo ya kimagharibi na adui wa Urusi. Kwingineko, Wizara ya Mashauri ya Kigeni ya Marekani imetangaza kuwa matamshi ya viongozi wa China kuhusiana na kuwa na urafiki usio na mipaka na Russia yamepelekea kuibuka wasiwasi nchini Marekani. Wendy Sherman, naibu waziri wa mashauri ya kigeni wa Marekani, sambamba na matamshi hayo, amebainisha kwamba Washington ina wasiwasi mkubwa kuhusiana na uhusiano unaoongezeka na kuimarika baina ya Iran na Russia. Serikali ya Marekani inaamini kuwa Beijing inakusudia kutekeleza taarifa ya pamoja ya viongozi wa China na Urusi kuhusiana na urafiki usio na mipaka baina ya mataifa hayo mawili makubwa ambayo ni wanachama pia wa kudumu katika Baraza la Usalama la Umoja Mataifa. Hili ndilo jambo ambalo limewatia kiwewe na wasiwasi mkubwa viongozi wa Washington. Akizungumza Jumatano iliyopita katika kongamano kwenye chuo cha Brookline mjini Washington, Wendy Sherman, naibu waziri wa mashauri ya kigeni wa Marekani, alisema Wachina wanafungamana na ushirikiano na Russia usio na mipaka, na sisi bila shaka tuna wasiwasi kuhusiana na hili. Sisi tuna wasiwasi mkubwa na ushirika huu na hasa himaya na uungaji mkono wa China kwa mashambulio ya kijeshi ya Russia nchini Ukraine. Vladimir Putin wa Russia na Xi Jinping wa China Februari mwaka jana walitoa taarifa pamoja ambayo ndani yake ilibainishwa wazi juu ya kuweka urafiki baina ya mataifa hayo mawili ambao hauna mpaka, na kusema kwamba hatuna mpaka wowote katika urafiki wetu, ilibainisha taarifa hiyo ya pamoja Beijing na Moscow. Aidha, katika taarifa hiyo ilibainishwa dhahiri shahiri kwamba filhali ulimwengu unashuhudia mabadiliko makubwa na mwanadamu ameingia katika duru mpya ya ustawi wenye kasi, na kunatokea mabadiliko makubwa ambapo kunashuhudiwa mchakato wa matukio kama kuibuka kambi kadhaa, utandawazi wa uchumi, kuunda jamii yenye weledi wa taarifa anuai kwa anuai za kiutamaduni, kubadilisha muungano wa utawala kimataifa na kupatikana nidhamu kimataifa. Russia na China ikiwa madola mawili muhimu na makubwa ulimwenguni katika miaka hivi karibuni, yamechukua hatua muhimu kwa ajili ya kupanua ushirikiano na vile vile kuchukua maamuzi mamoja dhidi ya sera na uchukuaji maamuzi wa upande mmoja wa Marekani na kutaka kuweka utendaji wa pande kadhaa katika msingi wa nidhamu mpya kimataifa. Hii ni katika hali ambayo Marekani na hasa katika kipindi cha utawala Donald Trump ilitilia mkazo mno juu ya kubakishwa nidhamu na mfumo wa kambi moja na ilifanya juhudi za kujionyesha kuwa ni polisi wa dunia. Ukweli usiofichika ni kuwa katika masuala yote, iwe ni haki za binadamu, vita dhidi ya ugaidi na kadhalika, ambapo Marekani ambayo imekuwa ikijinadi kama mbeba bendera ya hayo, hakuna inachofikiria na kufanya ghairi ya kuzingatia na kufuatilia maslahi yake. Viongozi wa China na Russia wanachotaka kwa sasa ni kustawisha zaidi na kadiri inavyowezekana uhusiano wa pande mbili, sambamba na kuongeza ushirikiano na mataifa makubwa yanayochomoza duniani, ambapo moja ya nembo ya wazi ya hilo ni jumuiya ya BRICS ambayo inaundwa na Russia, China, India, Brazil na Afrika Kusini. Jambo jingine ambalo Wendy Sherman, naibu waziri wa mashauri ya kigeni wa Marekani, amelitaja kama linaloitia wasiwasi Washington ni uhusiano unaoongezeka baina ya Iran na Russia katika miaka hivi karibuni, hususan katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita. Marekani imebwabwaja na kutoa madai mengi kuhusiana na kustawishwa uhusiano wa kijeshi na kisilaha wa Iran na Russia, hususan katika uga wa ndege zisizo na rubani. Marekani imekuwa ikikereka hata na mwenendo wa kuimarika zaidi uhusiano wa Tehran na Moscow na mkaribiano zaidi wa mataifa haya mawili. Kabla ya hapo pia Washington ilikuwa imetoa madai kuhusiana na kupanuka uhusiano wa Iran na China Na kuonyesha kutopendezwa na hilo jambo. Hili linapata maana zaidi hasa kwa kuzingatia mtazamo wa Marekani kwa China na Urusi, ambapo unatizama kama nguvu mbili kubwa na tishio katika karne 21 na ulazima wa kukabiliana nazo, na wakati huo huo ukitaja Iran katika changamoto na kizingiti kwa sera Washington na waitifaki wake katika eneo la Asia Magharibi. Ukweli wa mambo ni kuwa Teheran, Moscow na Beijing zina utendaji wa pamoja katika uga wa kukabiliana na mamlaka ya kutoa amri, hegemonia na ubeberu wa madola ya Magharibi ukiongozwa na Marekani, na ulazima wa kuweko nidhamu ya kambi kadhaa katika mfumo wa kimataifa. Kwa hakika hatupaswi kusahau ya kwamba moja ya ukosoaji mkubwa na muhimu kabisa wa Marekani kwa China na Russia ni juhudi za mataifa haya mawili ya Asia na Euro-Russia za kubadilisha nidhamu ya kimataifa ya uliberali. Majimui ya mambo haya yameifanya Marekani kuongeza kila uchao chuki na uadui wake dhidi ya Russia, China na Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko ni kwamba msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Russia amewaambia Wamarekani kwamba ikiwa kweli mnataka kusaidia, suluhisheni suala la haki ya kujitawala na uwepo kamili wa dola huru la Palestina. Maria Zakharova amesema hayo kujibu matamshi ya Victoria Nuland, naibu waziri wa mambo ya nje wa Marekani katika masuala ya kisiasa, aliyemwambia waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu katika mkutano wa taasisi ya Carnegie mjini Washington kwamba ikiwa utamshawishi rais wa Urusi Vladimir Putin kuondoa wanajeshi wake huko Ukraine na kuahidi kuwa atapata tuzo ya amani ya Nobel. Zakharova amejibu kauli hiyo ya naibu waziri wa mambo ya nje wa Marekani Victoria Nuland akisema huna haja ya kumtafutia tuzo ya Nobel. Ikiwa unafikiria kusaidia, ni bora kwanza kutatua suala la mamlaka kujitawala na uwepo kamili wa dola huru la Palestina. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya Russia ameongeza kuwa sikujua kuwa Victoria Nuland anachukua maamuzi katika kamati ya tuzo ya amani ya Nobel, lakini kinachohitajika na muhimu kwa sasa ni kusuluhisha mzozo wa Asia Magharibi, haswa haki ya kujitawala na uwepo kamili wa nchi huru ya Palestina. Msemaji wa wizara ya mashauri ya kigeni ya Russia amewashauri viongozi wa Marekani kutafuta suluhisho la suala la Palestina na mamlaka yake kamili badala ya kuingilia masuala ya ndani ya Russia na kuainisha washindi wa tuzo ya amani ya Nobel. Japokuwa Marekani na Uingereza zikiwa waungaji mkono wa jadi wa utawala wa Kizayuni wa Israel zinajaribu kuficha jinai na uhalifu wa kutisha wa utawala huo bandia kwa kutumia vyombo vya habari na propaganda, lakini idadi ya watetezi wa watu wanaodhulumiwa wa Palestina inaongezeka kila kukicha katika kila kona ya dunia. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, katika mkutano uliofanyika mjini The Hague, Uholanzi, nchi zaidi ya 60 duniani zimetoa wito wa kuwepo matumizi sahihi na ya uwajibikaji ya akili bandia, yani artificial intelligence, katika masuala ya kijeshi. Mkutano wa kwanza wa kimataifa kuhusu matumizi bora na ya uwajibikaji ya akili bandia katika masuala ya kijeshi umefanyika tarehe 15 na 16 mwezi wa Februari mjini The Hague, Uholanzi. Uholanzi na Marekani ni kati ya nchi hizo 60 zilizosaini makubaliano huko The Hague huku matumizi bora ya akili bandia. Mkutano huo wa RAIM 2023 ulizikutanisha pamoja serikali na makundi mbalimbali kwa lengo la kujadili matumizi ya kimaadili ya zana za kijeshi na mifumo ya silaha inayotumia akili bandia, yani killer robots. Wopke Hoekstra, waziri wa mambo ya nje wa Uholanzi, amesema katika kikao cha kufunga mkutano huo kwamba nchi washirika katika mkutano huo zimetaka kuchukuliwa hatua za kiulinzi zinazofaa na kuwepo uangalizi wa binadamu kwa matumizi bora ya mifumo ya akili bandia, kufanya kazi pamoja na kubadilishana ujuzi na uzoefu kupitia mafunzo. Mkutano wa kwanza wa kimataifa kuhusu matumizi bora na ya uwajibikaji ya akili bandia ambao umeendelea kwa siku mbili katika ukumbi wa mikutano ya kimataifa mjini The Hague, Uholanzi, ni matunda ya hoja iliyowasilishwa katika bunge la Uholanzi 2021 ambayo iliitaka serikali ya nchi hiyo kufanyia kazi mkataba wa kudhibiti matumizi ya zana na mifumo ya silaha inayotumia akili bandia. Nikupeleke nchini Marekani. Theluthi mbili ya Wamarekani hawaridhishwi na sheria inayoruhusu raia kutembea na silaha. Kuendelea kushuhudiwa matukio ya ufyatuaji risasi katika maeneo ya umma nchini Marekani kumeongeza manunguniko ya umma kwa kiwango ambacho hakijawahi kushuhudiwa kuhusiana na sera na sheria za utembeaji na silaha. Tangu mwanzoni mwa mwaka huu 2023, makumi ya watu wameuawa nchini Marekani katika matukio ya ufyatuaji risasi yaliyotokea katika maeneo ya umma. Katika tukio la karibuni zaidi la ufyatuaji risasi lililotokea Jumatano katika kituo cha biashara huko Texas, mtu mmoja aliuawa na wengine watatu walijeruhiwa.
Tukio hili ni sehemu ya mfululizo wa mashambulizi ya risasi nchini Marekani ambayo yametokea hivi karibuni, ikiwemo la ufyatuaji risasi katika chuo kikuu cha Michigan ambapo wanafunzi watatu waliuawa na wengine watano walijeruhiwa. Kulingana na ripoti iliyotolewa na tovuti ya American Hill, taasisi ya uchunguzi wa maoni ya Gallup imeeleza katika matokeo ya uchunguzi wake yaliyochapishwa Ijumaa kwamba sambamba na kushamiri wimbi jipya la ufyatuaji risasi nchini Marekani, asilimia kubwa ya watu nchini humo wameonyesha kutoridhishwa na hali ya sasa. Uchunguzi huo wa maoni ambao umeweka rekodi mpya manunguniko ya umma kwa sheria za umiliki wa bunduki nchini Marekani unaonyesha kuwa asilimia 63 ya waliohojiwa wamesema hawaridhishwi na sheria na sera za kitaifa za umiliki wa bunduki, huku asilimia 34 pekee ndio waliokuwa na maoni tofauti na hayo. Matokeo haya yanaonyesha asilimia kubwa zaidi ya Wamarekani wasioridhika na sheria za sasa za umiliki wa bunduki katika kipindi cha miaka 7 iliyopita. Kiwango hichi cha malalamiko ya umma kinaonyesha ongezeko la asilimia 7 ikilinganishwa na mwaka uliopita wa 2022. Kadhia ya sheria za utembeaji na silaha daima imekuwa suala la mzozo na mvutano kati ya vyama viwili vya Republican na Democratic nchini Marekani. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.